Mimi ni mtu wa linda mwananchi. Linda mwananchi, linda mwananchi. Linda mwananchi, linda mwananchi.
Tap tap and share like. Huyo ni Kidero Jasuba one time ambassador.
Mimi ni mtu wa linda mwananchi, siko kwa hiyo linda tumbo.
Tap tap and share.
Mr. Speaker, wacha tuongee mambo ya Rigathi Gachagua, Mr.
Tuma hata gift.
Speaker. Mr. Speaker, hii kitu lazima tuangalie mzuri sana.
3 minutes.
Kwa sababu gani? Hii ni plani imeshatengenezwa na tushajua. William Samoei Ruto ameshaangalia ana ground. Ndio kwa sababu anataka ile kesi ya Rigathi Gachagua itupiliwe mbali, ndio Rigathi Gachagua asimame, Sifuna asimame, nani Kalonzo asimame, kura igawane. Ndio kwa sababu hiyo ndio plan Ruto ametengeneza, ni plan ya William Samoei Ruto. Na mimi nataka niambie Gachagua, ndugu yangu, wewe rafiki yangu sana, na tumesukuma hii one term muda kwa muda, isikue the last minute ukuje usaliti wa Kenya. Na kuambia Gachagua, ukifanya hiyo mistake, ndugu yangu, utakuwa umeisha. Usifanye mistake, Ruto akudanganye, maybe uende uungane na yeye. Usijaribu venye umeshikilia hapo, finyilia tu hapo. Sasa umefinya vitu za watu, sasa zinatoa tu maji, finyilia, usijaribu. Na mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, mkitaka tutoe William Samoei Ruto kwa uongozi, tukue kitu moja. Sifuna aongee one language na wakina Kalonzo, Matiang'i same. Tusiangalie tu tumbo ya mtu mmoja, kwa sababu hii one term tuko na viti mingi sana. Tutaweka Gachagua mahali pake, tutaweka Matiang'i mahali pake, Kalonzo tutaweka mahali pake, na tutakuwa kitu moja. Tunataka huyu jamaa ndio tupeleke nyumbani. Huyu jamaa mwenye hana ground, mwenye akienda mkutano kidogo kama venye mimi nimetengeneza mkutano hapa, anaenda kupeleka mabasi zibebe watu. Na mimi sijabeba watu. Hii ni mkutano tu yangu nimetengeneza hapa, nasema kila kitu. Ruto, hata mimi nimekushinda kwa ground. Na mimi nataka niwaambie Wakenya 2027 Wakenya wamechoka. Ukitaka kujua Wakenya wamechoka, just imagine in Kisumu walikuwa wameweka goons kila kona. Ukiangalia panga hivi unaambia unarudi Nairobi. Sisi tulikuwa tunathreateniwa na masimu tutauliwa, lakini Mungu ni mkubwa. Watu wa Kisumu walisema wacha tukule pesa, lakini ikifika saa 5 wote walikuwa wameingia Linda Mwananchi wote, pesa imeenda milioni 30 milioni imeenda.
Tap tap and share. Tuma hata hizo gift.
Na mimi nataka niambie Ruto, wale watu wanafanya wao utaanguka asubuhi. Huyu jamaa mwingine mwenye anajua kunyoa Jordan hapa, huyu hapa hapa Toko Dera hapa hapa, sijui inaitwa anga sijui Sigomere hapa Atandi, huyo jamaa anafaa umweke ndani arudishe pesa.
Atandi.
Amekula hadi pesa ya goons. Jamaa amekula hadi pesa ya goons, baada ya kupatia goons pesa anawapatia milioni 4.
Na amekula 30.
Bwana, huyu jamaa ni mtu mgani? Sasa kazi yake ni kunywa Jordan na kubeba gym na kulea ndevu. Na kuambia 2027 utaenda kulelea ndevu kwa mlango ya mama yako ama mlango ya bibi yako. Hakuna kubembelezana 2027. Mimi nataka niambie watu wa Kisumu, mlifanya kazi mzuri sana. Na mimi nataka niwaambie watu wanaongelea mambo ya Sifuna. Mr. Speaker, ukiangalia Sifuna na Babu Owino na James Orengo, party leader wa ODM, mimi nataka niwaambie saa hii, kama huwezi zoea James Orengo kama party leader yako, mama yako alikuja pa na wewe hapo Nyanza, in Luo Nyanza, rudi kwenyu. Rudi kwenyu. Wewe una party, wewe una hata ID, unaniangalia kama nani? Una ID. Huyu ni kizungu mingi na hana ID. Mimi siongelee mtu mwenye hana ID. Mr. Speaker, mimi na debate na watu wako na ID. Mwenye huyu kumuuliza ID iko na namba ngapi atakwambia ziko na 12. Mr. Speaker, Mr. Speaker, acha nikuambie. James Orengo ni mtu mwenye ako na roho safi. Ingekuwa ni mtu kama mtu wetu huyu mzee mwenye anaitwa Oburu Odinga. James Orengo amekubali kushika mikono ya vijana wadogo kama akina Babu Owino. Ndio naambia James Orengo ndio party leader wetu. Na zoezi party leader wako. Hata sasa hivi president wetu wa bunge amekubali. Ashakubali. Na mimi nataka niambie Mkisii huyu. Just imagine kwa Linda Mwananchi tuko na Wakisii wengi. Tuko na Kibagendi, tuko na Kibarongo. Na wewe ni mtu sijui umesoma, bado unafuata Masangwenye.
Onyonka.
Kibarongo kuja angalie ndugu yako amepotea hapo Jacaranda.
Onyonka, Onyonka, Onyonka.
Kibarongo kuja angalie kijana wenye amepotea.
Ndio huyo, ndio huyo.
Onyonka kuja angalie.
Ndio huyo.
Just Gisairo.
Ndio huyo.
Vijana wenye wadogo wadogo wenye wako na nyota kama wewe, wewe bado unafuata Masangwenya, wezi makatel, wauaji. Kuja kwa vijana wadogo Kibarongo.
Hii tukienda Kisii tunakuja na huyu jamaa.
Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.
Kibarongo, kumbuka huyu jamaa. Just imagine unapata Kibageni anafaitia Kisii, unapata Mkisii mwingine mwenye anatembea tukutuku hapa Jacaranda bado anapinga kina Kibarongo.
Tap tap and share, tap tap and share.
Huyu ni Mkisii mwenye alikuja na yeye hapa Kiroka ama ni Mkisii mgani?
Tumeni hata hizo gift, tumeni hata hizo gift.
Just imagine Mkisii kama huyu. Mkisii mwenye ako na kitambi. Mimi nataka niwaambie 2027. 2027. Kama wewe ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. Na kama unajua wewe si Mkenya, rudi kwenu. Ukishamalizana na William Samoei na hiyo grupu yao, ndio urudi, kwa sababu hii itakuwa mbaya.
Tap and share, tap tap and share.
Hii itakuwa mwecheche. Hii ni noma, no go zone.
Ni Bulanda.
Hii ni bulanda, Mr. Speaker.
Yes.
Mr. Speaker, hakuna kukimbia.
Yes.
Onge ringo wangni.
Yes.
Raundi unapiga tunapiga, unaiba tunaiba, unapisha tunapisha.
Kabisa. Kabisa. Yes.
Na raundi vijana, mimi wacha niwaambie nikimalizia, Mr. Speaker. Unajua kitambo wa vijana wetu walikuwa wamefinyiliwa chini na baba yetu, lakini sasa hivi vijana wameamua kuamsha nyota yao. Unapata mtu kijana mwenye kama mdogo hata wa 22 years huyu bado anapiga kijana mdogo.
Nani huyu?
Just imagine. Ndio nataka niwaambie sasa ni wakati wa vijana kuchukua uongozi.
Tap tap and share, tap tap and share.
Sasa wewe unataka kiti ama utakuwa unazunguka hapa kwa gunia? Bwana, wacha mambo ya kuzunguka kwa gunia. Na mimi nataka niwaambie 2027. Bwana, kuja kwa huku tutawapanga. Ruto hana namba. Jana unaona bwana alipigwa na chupa na bado hajapigwa. Raundi atakimbiza tu kwa mahindi. Vijana wamekasirika na huyu mtu. Huyu mtu anadanganya watu, anaenda kufungua hewa. Mr. Speaker, Wajaluo tuamkeni na Waluya. Na Waluya ni mandugu zetu na Wajaluo ni mandugu zetu. Mtu asikubali masemeji tukosane. Mimi naongea Kiluya. Bantu Baluya mlekane kukosana nenda Banyolo.
Kabisa, rudia.
Abaluya mubuke mlatumirwa ngikondo makaba.
Mwamuke.
Abale mulina buwekesi.
Yes.
Abanyolo mwache kutumiwa vibaya. Weuru Joluo, weuru bado jomitiyo go marach. Un vijana masomo atini wuotho gi barua ofuko ati tingo kidi.
Tap tap and share.
Mago rumo wang' no kwadwa.
Inya ng'iyo but ok en gima konyo.
Iko hivi.
E.